So rapa Wakazi amempa tuhuma za wizi Baba Levo. Anasema kwamba kipindi kile Baba Levo ameenda Marekani, kuna watu wa Marekani ambao walimwagiza simu awaletee ndugu zao hapa Tanzania, na Baba Levo akaingia nazo mitini hizo simu na kusingizia kwamba zimepotea. So ameshare picha Baba Levo kwenye peji yake ya Instagram, alafu ameandika Baba Levo ni mwizi. Wanasema unaweza mtoa mtu uswahilini ila uwezi utoa uswahili ulio ndani yake. Ndio haya, Baba Levo kaenda Marekani, watu wamemkaribisha na kumuonyesha hospitality, wamemzungusha na kuhakikisha anapata great experience, wakampa vitu vyao awaletee ndugu na jamaa zao Tanzania. Jamaa akaviiba akidai vimeibiwa. Shamfu iPhones na iPads za Musa wa New York, Baba Levo rudisha. Alafu alivyomjinga anasema vimeibiwa Uturuki. Kweli shule muhimu. Email namba za vitu vinasoma ziko Bongo, alafu yeye anadai vimeibiwa Uturuki. Scratching my head. Ina maana Wasafi hawakulipi vizuri hadi unaamua kuwa na tamaa za wizi wakijinga hivyo tena kwa watu waliokusaidia. Ujue ulivyomdhihaki Shilole na mambo ya kupika. Shisha alinipigia simu na kumind sana, ila nikasita maana sikutaka kuingilia sana ishu zako, ila sasa umefanya jambo la aibu sana. Lazima niseme, sio tu huna fadhila kwa kina Shishi, bali ni mshenzi wa tabia na mwizi. Amewataga hapa kampuni ambayo Baba Levo anafanya nayo kazi, ile kampuni ya cargo ya usafirishaji. Alafu ameandika na makampuni mengine mnayowapa ubalozi watu kama hawa, muwe mnaangalia na integrity zao pia, sio maarufu tu. Kuna baadhi ya wateja mnawafukuza for having people with such image in certain communities. Au wabaki mabalozi huko Afrika, sio huku. Wako kina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabeste na hizo business, they can do the job. Eti nimeacha bag airport, wameiba simu. Ulaya uache bag una attend, alafu mtu aje kulipekua na kuiba vitu vya watu tu. Airport gani hii? Hii ya Ataturk, Istanbul au kuna mpya? Uongo wa kitoto, bora hata ungesema uli check in. Scratching my head. Jizi jizi jizi, na vitakutokea puani hiyo pua yako kama ngumi ya toa kiduku. Hashtag I hate thieves, hashtag rudisha vitu vya watu. Watu wamekuja wengi sana kwenye comments hapa, zaidi ya 328. Wapo ambao wanamshambulia Wakazi. Unajua Wakazi na upande huu wa Wasafi amekuwa nao na shida kidogo kwa sababu ya kumsema Diamond mara kadhaa, kumkosoa na vitu kama hivyo. So mashabiki wengi wa Wasafi hawampendi, na ndio maana Baba Levo kwa sababu ni mfanyakazi wa Wasafi lakini pia ni chawa wa Diamond Platnumz, mashabiki wengi wa Wasafi wamekuja hapa kumtetea Baba Levo. So nimemwona Sogi pia ameandika kimenuka, Sogi Dog Hunter. Huyu I am busy ameandika kwenye hii industry ya Bongo watu wengi ni majina tu, ila tabia zao mbovu sana na uongo 24/7. Unaibiwa iPhone Uturuki alafu inaonekana Tanzania. Wow. Kwa hiyo umekuja hapa kuhitaji public sympathy o una namba yake, ungemcall ungepungukiwa nini? Wanaume hatuko hivyo. Umeshindwa kumpata kwa simu, ungemcheki mtu wa karibu na yeye. Eti unaandika kabisa sijui Shishi alinipigia. Sasa yote hayo ya nini? Kama hip hop ndo hivi basi nishusheni hapo jirani. Wakazi kimambe unachamba kuliko mkono wa kushoto. Du, haya, Wakazi bila Wasafi huendi chooni. Mwingine kaandika sawa, wacha kuharibu brand za watu mwehu, huna jipya, unatafuta attention Mr Nonsense. So ni mapovu ya baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa baada ya Wakazi kumchana Baba Levo akimpa tuhuma za wizi. Hebu niambie kwenye sehemu ya comments, what do you think? Unaichukuliaje hii? Mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SNS. Make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.